Ndugu wananchi, mazao ya misitu ni rasilimali muhimu katika kuhifadhi mazingira na kuimarisha uchumi wa jamii. Hata hivyo, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa na athari kubwa kwenye ubora na uzalishaji wa mazao haya. Kuongezeka kwa joto, ukame na mabadiliko ya mvua yanaharibu mifumo ya ekolojia na hivyo kuathiri ukuaji wa miti na jamii nyingine zinazotegemea misitu. Urejeshaji wa misitu ni njia moja ya kukabiliana na changamoto hizi. Kwa kuimarisha mifumo ya ekolojia, tunaweza kuongeza ubora wa mazao ya misitu na kuboresha uwezo wa misitu kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Hii sio tu itasaidia katika kulinda mazingira, bali pia itachangia katika ustawi wa jamii zinazotegemea rasilimali hizo. Kwa hiyo ni muhimu kuwekeza katika tafiti na miradi ya urejeshaji misitu kama sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wananchi, kwa kutambua umuhimu wa rasilimali za asili na changamoto zinazojitokeza katika ngazi za kimataifa na kikanda, Tanzania imejizatiti kushughulikia masuala haya kupitia ushiriki katika mikataba, matamko na makubaliano mbalimbali. Mikataba hiyo ni pamoja na Mkataba wa Umoja wa Mataifa wa Biolojia, Mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kupambana na jangwa, Mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, Itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kuhusu misitu na utalii, Itifaki juu ya mazingira na rasilimali za asili na Tamko la Miombo linalohusu usimamizi endelevu wa misitu ya miombo. Katika muktadha huu, ningependa kuthibitisha kwamba Tanzania imejizatiti kuimarisha ushirikiano na kukuza uongozi katika juhudi za pamoja za uhifadhi wa mazingira na usimamizi wa rasilimali za asili. Tuko tayari kushirikiana na nchi nyingine na wadau mbalimbali ili kuendeleza tafiti na mipango ya pamoja, tukitambua umuhimu wa hatua za pamoja katika kushughulikia masuala haya muhimu. Ndugu wananchi, ili kufanikisha urejeshaji wa misitu na kuimarisha ubora wa mazao ya misitu, hatua zifuatazo zinapaswa kuchukuliwa. Moja, Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia taasisi zake na Mfuko wa Misitu Tanzania itenge fedha kwa ajili ya kuwezesha tafiti zitakazowezesha kutatua changamoto zilizopo kwenye sekta ya misitu na nyuki na mazingira. Mbili, TAFORI kwa kushirikiana na taasisi nyingine za utafiti, hakikisheni mnafanya tafiti na kuja na matokeo yatakayowezesha kukabiliana na mimea vamizi inayopatikana katika maeneo ndani na nje ya hifadhi. Tatu, Wakala wa Huduma za Misitu, hakikisheni mnakuja na mpango mahususi wa kukabiliana na matukio ya moto katika maeneo ya misitu ya asili na mashamba ya miti. Nne, ziandaliwe kampeni za uhamasishaji kwa jamii kuhusu umuhimu wa misitu, ufugaji wa nyuki na jinsi ya kushiriki katika shughuli za urejeshaji. Tano, Wizara ya Maliasili na Utalii, fanyeni kazi na mashirika yasiyo ya kiserikali, sekta binafsi na serikali za mitaa ili kuunda mikakati ya pamoja ya urejeshaji misitu. Sita, toeni mafunzo kwa wakulima na jamii kuhusu mbinu za kilimo endelevu, ufugaji wa nyuki na uhifadhi wa misitu, kuandaa na kutekeleza sera zinazounga mkono urejeshaji wa misitu na usimamizi wa rasilimali za misitu kwa njia endelevu. Saba, hakikisheni miundombinu ndani ya maeneo ya mashamba ya miti inaimarishwa na kuwezesha upatikanaji wa masoko ya mazao ya misitu na nyuki ili kuhamasisha uzalishaji wa mazao bora. Na nane, wizara zinazohusika na uratibu wa biashara ya kaboni, hakikisheni mnatenga fedha kwa ajili ya kuwezesha taasisi za utafiti ikiwemo TAFORI kufanya tafiti Zitakazowezesha nchi kunufaika zaidi kupitia biashara hiyo.
Makuu manane, na kupitia maeneo makuu haya manane yatakuwepo mawasilisho 72 kama ifuatavyo. Yatakuwepo mawasilisho mawili yatakayojikita kwenye uwezeshaji wa misitu na ufugaji nyuki kwa maana ya financing forestry and beekeeping. Yatakuwepo mawasilisho 20 yatakayojikita kwenye uharibifu wa misitu, uhifadhi wa bioanuwai na ufumbuzi wa asili kwa maana ya forest degradation, biodiversity conservation and nature based solutions. Yatakuwa mawasilisho 16 yatakayojikita kwenye ubunifu na teknolojia katika tasnia ya misitu na ufugaji nyuki kwa maana ya innovations and technologies in forest and beekeeping industries. Yatakuwa mawasilisho 11 yatakayojikita kwenye mnyororo wa thamani ya mazao ya misitu na nyuki kufuatia mabadiliko ya tabia nchi kwa maana ya forest and bee product value chains and climate change scenarios. Yatakuwa mawasilisho matatu yatakayojikita kwenye mtazamo wa kijinsia katika sera ya misitu na ufugaji nyuki kwa maana ya gender perspective in forest and beekeeping industries. Yatakuwepo mawasilisho manne yatakayojikita kwenye sera ya uchumi wa bluu na kijani na utawala kwa maana ya green and blue economy policy and governance. Mheshimiwa mgeni rasmi, yatakuwepo mawasilisho mengine manne yatakayojikuta kwenye suluhisho kuhusu nishati safi kwa mandhari endelevu ya misitu kwa maana ya clean energy solutions for sustaining the landscape. Mwisho, yatakuwepo mawasilisho 10 ya utawala na usimamizi wa urejesho wa mandhari ya misitu kwa maana ya forest landscape restoration, governance and management. Mheshimiwa mgeni rasmi, maeneo haya manane yatajadiliwa kwa kina kwa kuhusisha wazungumzaji wakuu watakaotoa wasilisho la mwongozo wa majadiliano wakifuatiwa na wataalamu wengine watakaotoa mawasilisho ya kitaalamu katika eneo husika. Aidha, tutakuwa na majumuisho ambayo yatatuwezesha kutoa maazimio mbalimbali ya kisera, kiutendaji na kiutafiti. Tunaamini maazimio haya yatakuwa na mchango mkubwa katika kuboresha shughuli za uwekezaji katika eneo hili la kurejesha mandhari ya misitu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuhifadhi mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini si mwisho kwa umuhimu, naomba tena kwa upekee kabisa nishukuru wadau mbalimbali wa uhifadhi waliofanikisha kufanyika kwa kongamano hili ambao nimewataja awali lakini nirudie kuwataja, ambao ni pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, Mfuko wa Misitu, Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa Tanzania, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori, Mfuko wa Wanyamapori wa Dunia, Shirika la Misaada la Marekani, Ubalozi wa Ufini, Shirika la Maendeleo ya Ubelgiji, Gazbo ya Afrika, Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka, Chuo cha Ufugaji Nyuki Tabora, TBC, UTT AMIS, Kilombero Valley Tea Company na Chama cha Waendesha Utalii Tanzania, Taasisi ya Jane Goodall, Frankfurt Zoological Science Tanzania pamoja na kampuni ya Green Right Planet hapa iliyoko hapa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mbili, Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii. Ninafarijika sana leo kusimama hapa mbele yenu kuhudhuria kongamano hili na kuzungumza kwa niaba ya kamati yetu. Kama tunavyofahamu, sekta hii ya misitu ni sekta ambayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu, na sio tu muhimu, ni tegemeo katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unaimarika na kusimamika na kuboreka siku hadi siku. Lakini sekta hii ya misitu kama ambavyo tumekuwa tukifahamu kwamba inatunza mazingira. Kwa hiyo kutokana na utunzaji huu wa mazingira wa misitu, misitu hii imekuwa ikisaidia kwenye masuala mbalimbali kama unyonyaji wa hewa ukaa ambayo imekuwa ikisababisha na maendeleo mbalimbali ya hasa maendeleo ya viwanda duniani. Lakini pia vile vile imekuwa ikichangia utunzaji wa vyanzo vya maji. Vyanzo vingi vya maji katika nchi yetu, bila usimamizi mzuri na usimamizi bora wa sekta hii, swala la maji lingekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini vile vile imesaidia kuweka usawa wa kiikolojia kwa kutoa makazi ya wanyama pamoja na mimea, hivyo kuhifadhi bioanuwai yetu. Lakini hata hivyo sekta hii imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo ikiwa ni ongezeko la watu Kwa hiyo wananchi wengi kutokana na ongezeko la watu, idadi hii ya watu imekuwa ikisababisha changamoto kwa sababu wao wamekuwa wakifanya shughuli zao za kimaendeleo na hivyo kujikuta wanaingia kwenye masuala mazima ya uharibifu wa misitu. Lakini leo pia ningependa kusema changamoto nyingine ambayo najua viongozi wengine huwa hawapendi kuizungumzia, na hasa watu wa TAFORI. Hii inatuhusu sisi wenyewe wanasiasa, kwamba tuna changamoto kubwa sana, tuna wajibu mkubwa sana katika kuhakikisha misitu yetu tunaitunza. Lakini baadhi ya wanasiasa tumekuwa tukitumia faida zetu sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunadhani kwamba kwa kuwapa fedha wananchi kufanya masuala mbalimbali ya uharibifu wa mazingira tutakuwa tunajitengenezea siasa zetu nzuri. Na matokeo yake baadhi ya maeneo kuna viongozi kutoka kwenye kila yani kuna viongozi kutoka kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka taifa. Huku taifani hatuwezi kusema, lakini hawa ambao wako chini ambao wanakaa na wananchi wana wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba hatutumii siasa zetu kudhani kwamba tunawapa fedha wananchi huku tunaharibu tegemeo kubwa la misitu ambayo ni tegemeo kubwa kwa ajili ya maisha ya Watanzania wa leo pamoja na kesho. Nafasi yetu, nafasi ya Bunge, sisi ni kuisimamia na kuishauri serikali kuongeza bajeti ya utafiti. Tunafahamu kabisa kwamba TAFORI wamekuwa wakijitahidi sana kufanya utafiti mbalimbali, lakini swala zima ambalo imekuwa ni kikwazo ni suala la bajeti. Kwa hiyo sisi kama bunge tumekuwa tukijitahidi sana kuishauri serikali iweze kuendelea kuongeza bajeti ya serikali, bajeti ya TAFORI, ili wakiwa wana pesa za kutosha ambazo ni za walipa kodi, na kwa kutambua hilo ili waweze kufanya utafiti mzuri, lakini sio tu kufanya utafiti na kuweza kueneza utafiti huu kwenye maeneo mbalimbali na uweze kutumika ipasavyo. Lakini vile vile ni bunge kuhakikisha inasimamia na kushawishi na kushauri serikali kutoa motisha kwa watafiti wetu. Watafiti wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri na kubwa sana. Kwa hiyo tunadhani kwamba na wao pia wakipewa motisha hapa na pale wataweza kuboresha sekta hii ambayo ni muhimu sana kwa nchi yetu. Kwa kufanya hivyo, bunge kwa kushirikiana na serikali na wadau wote wa maendeleo wa ndani pamoja na nje, tuna uhakika kabisa kwamba tutaweza kukomboa taifa letu na dunia yote kwa ujumla kuepukana na madhara ya nchi yetu kugeuka jangwa na kuweka Tanzania yetu kuwa katika mikono salama. Asanteni sana.